Jukumu la kushirikisha wananchi kuhusu mabadiliko ya bei ya umeme limebaki chini ya ZURA. Ushirikishwaji hufanyika kupitia mchakato wa maombi ya bei kutoka ZECO, na ZURA hufanya uchambuzi wa kina juu ya faida na athari ya mabadiliko yanayokusudiwa kufanywa na ZECO, na baada ya kujiridhisha hutoa taarifa rasmi kwa umma. B. Sababu kuu za kufutwa kwa Baraza la Watumiaji Nishati ni kupunguza uwepo wa majukumu yanayofanana na kupunguza gharama zinazoweza kuepukika kwa lengo la kuimarisha ufanisi wa kiutendaji, mageuzi ya kisheria yaliyoipa nguvu ZURA na kujenga mfumo wa moja kwa moja wa uwajibikaji kwa wananchi. Asante sana.
Asante sana. Swali la nyongeza, Mheshimiwa Jaku Hashim Ayub.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la msingi ni huduma za maji, nishati. Kwa hiyo sijakaja kashtuka naibu waziri au wajumbe. Mheshimiwa Naibu Waziri, sababu mlioitaja hapo ni kupunguza gharama na kuondosha taasisi zinazofanana, lakini pia mmeondosha haki ya mwananchi kusikilizwa pale mnapotaka kupandisha bei. Wananchi ndio serikali, serikali ndio wananchi. Mmeondosha haki ya wananchi kusikiliza. Kwa sasa wananchi wanasikilizwa vipi na ZURA na wapi wamesikilizwa? Kwa nini utaratibu huo, kama kuna gharama, msiulete tena barazani hapa, wananchi wawakilishi wao wakasikiliza tatizo hilo bila kulipwa? Lakini swala la pili, mwezi wa Ramadhani umeanza leo, Ramadhani ya kwanza, wengine ya pili. Serikali mara nyingi huwa inatoa msaada wa maji kwa wananchi, hasa upande wa Michamvi, tokea dunia ilipoanza mpaka leo maji yako yanasusa susa. Je, lini maji hayo yatakwenda Michamvi pamoja na Kitogani?
Asante sana Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Jaku kwa swala lako la nyongeza lenye kitoto A na B kama ifuatavyo. Naomba kupa majibu kama ifuatavyo. Hakuna haki ambayo imeondolewa. Kilichoondolewa kwa mujibu wa sheria ambayo ni mapitio ya tarehe 22 Disemba 2022 kimefutwa kifungu 32, 34, 35 ambaye limeondolewa baraza. Lakini kama tulivyosema unakojawabu mama, shughuli zote zilizokuwa zikifanywa na baraza zinafanywa na ZURA. Kwa wananchi wanasikilizwa, stakeholder meetings zinakaa kusikilizwa mashauri yao juu ya swala hili. Lakini naomba nikutosheleze, mbali ya yote haya, ZURA bado haiwi binded na maoni yote ambayo yanatolewa na stakeholders. Pili, ni kweli kuna changamoto ya maji safi na salama, na wizara tumeshakaa na tumeshapeleka maoni yetu kwa masheha waweze kukaa watuletee changamoto, na wizara tayari imejikubalisha kwa wakati hii kupeleka maji katika maeneo yote ambayo ni hatarishi. Asante sana.
Kuhusu utaratibu Mheshimiwa, hii hali naomba unisikilize Mheshimiwa, mahali mbaya kweli kweli huko Michamvi. Nimemuuliza lini atapeleka maji hili leo Ramadhani ya kwanza. Lakini nikuombe sana Mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa Jaku. Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Hajajibu Mheshimiwa, hajajibu kuhusu utaratibu.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Kuhusu utaratibu Mheshimiwa.
Mheshimiwa Jaku, nakuomba ukae.
Hili na hili mimi nakuomba hali nzito kidogo.
Mheshimiwa Jaku, kwa heshima na taadhima nakuomba ukae. Mheshimiwa Simai Mohamed Saidi mpaka basi, mwakilishi wa wananchi jimbo la Tunguu, naomba uulize swali.
Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Niendelee kukushukuru lakini pia kuwatakia Waislamu wote duniani pamoja na Wazanzibari na Watanzania kwa jumla Ramadhan Karim. Mheshimiwa Mwenyekiti, pamoja na majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri, naomba anisikize vizuri kwa umakini kabisa. Mheshimiwa Mwenyekiti, unapotaka kuumwa na mfupa utakwenda kwa daktari wa mfupa ambaye ni orthopedic. Lakini ZURA ambao wao ni wasimamizi katika kupanga hizi bei, lakini pia za maji, umeme na maeneo mengine. Mheshimiwa Waziri, ni wakati gani, manake taasisi hii ipo chini ya wizara yako na wewe ndio waziri na hawa ndio wanapanga kila kitu kwa ujumla. Ni wapi inapofika unaweza ukanyosha mstari na ukauachia uhuru wao na mawazo na fikra, maana mwisho wa siku wewe ndio kiongozi wao, Na wanapokuja na mtazamo tofauti, una maamuzi ya kukataa au kuyakubali au kuyakataa. Sasa ni wakati gani wewe Mheshimiwa Waziri unaweza ukajipima na ukakubali kwamba hapa wanakuja kumkosoa bosi wao kutokana na mazingira ambayo hawakubaliani nao? Lakini mbili, katika jimbo letu ambalo nalowakilisha hapa la Tunguu, tumekuwa tuna shida ya transformers, low voltage, maeneo ya Dunga, maeneo ya Bungi, Jumbi, kwa ujumla kote. Sasa Mheshimiwa Waziri, ningeomba sana, ni lini utafanya ziara katika wilaya ya Kati, Chwaka, Tunguu pamoja na Uzini, ili ukapata kujua hali halisi, kwa sababu ujenzi unaoendelea sasa hivi ni mkubwa sana. Kwa lazima tunajua tuna changamoto ya umeme, lakini kuna maeneo pia tuna lose a lot of power, tunapoteza. Asante sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana Mheshimiwa Waziri, majibu.
Asante sana mwenyekiti, naomba kumjibu Mheshimiwa Simai masuala yake ya nyongeza kama ifuatavyo. Hatujaona athari ya moja kwa moja ya conflict of interest baina ya wananchi au stakeholders na ZURA. ZURA ni controller. ZURA anasimamia ZECO, anasimamia Rand Water ambayo ni wizara ya maji. Kwa hiyo unaposema kwamba kuna conflict hatujaiona, kwa sababu anopendekeza kupandishwa bei ni ZECO. ZECO akipendekeza kupandishwa bei, ZURA anakwenda kusimamia na kulichakata kwa nini amependekeza kupandishwa bei. Katika mchakato huo anahusisha na stakeholders, watu wengine, kuwasikiliza maoni yao. Akimaliza hapo, Mheshimiwa Spika, sauti ya Mheshimiwa Jaku inaingia, naona inafanya interference.
Endelea Mheshimiwa Waziri kutoa majibu.
Kwa maana hiyo wakimaliza hapo sasa ndo ndipo ZURA wanatoa maamuzi ya ile bei ambayo imefikiwa baada ya kukaa na stakeholders. Kwa sijaona kwamba kwa namna yoyote kwamba vipi huyu stakeholders, jamii na watu wengine wanakosa hiyo fursa. ZURA ndo anachukua jukumu kwenda kukaa na hao watu kuwasikiliza kwamba kuna ZECO ametaka kupandisha bei, mnasemaje juu ya hii bei? Kwa maana sijaona kwamba kuna mchanganyiko wa aina yoyote ambapo unatokezea. Lakini kuhusiana na swala la umeme, ni kweli tuna tatizo la low voltage katika maeneo mengi ya visiwa vyetu vya Zanzibar, ikiwa maeneo ambayo umeyataja. Changamoto hii imetokana kwamba awali tulikuwa tunasafirisha umeme wetu kwa kutumia 32 volt, umeme unasafiri kutoka pointi moja kwenda pointi ya pili. Kwa sasa tumeshaanza kubadilisha miundombinu yetu ambayo tunasafirisha umeme huo kwa kutumia 133 volts. Kwa maana hiyo tatizo hili litaondoka muda mfupi ujao, na tayari tushapokea transformer kubwa za kufanya kazi hizo ambazo sasa hivi mafundi hapo wanakufanya kuzifanyia installation. Asante sana.
Asante sana.
Kuhusu utaratibu.
Katibu wizara inayofuata.
Wizara ya Utalii na Mambo ya Kale.
Msikilizaji na mtazamaji wa shirika la utangazaji.